Mtazamaji, karibu tena, tuendelee kujuzana kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Ugonjwa wa kisukari ni tatizo kuu katika eneo la Marigat, kaunti ya Baringo. Ugonjwa huu umewafanya watu, watoto na pia watu wenye umri mkubwa wanaougua kuungana ili kuweza kushauriana kila Jumanne ya kila wiki ili kuweza kukabili hali hiyo. Mwanahabari wetu Elfas Lagat alizuru eneo hilo la Marigat na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Watu hao ni miongoni mwa kundi kubwa la watu wapatao 80. Wanalofahamu wengi wao ni kwamba licha ya hali yao ya kuwa na ugonjwa wa kisukari, ni sharti wapate njia ya kupambana na hali yao japo kwa ugumu. Watoto kwa wazee pamoja na akina mama wote wameungana na kila Jumanne wanakutana ili kushauriana na kuwafikia njia mwafaka wa kupambana na ugonjwa wa kisukari.
Wakati ile nakutana na hii group yetu hii nasaidia sisi, kwa maana naongea maneno ya kupitia hospitali mpaka saa hii ndio nasaidianga sisi.
Aha, dalili yake ilikuwa ni kukojoa zaidi na kunywa maji mingi na kuwa weak, nguvu naanza kuisha. Kwa hivyo ndio tukashangaa ni nini, alafu kuona dalili ya tumbo ndio tukafikiria labda ni kalasa, ndio tukapeleka Kimalel ikawa sio kalasa. Otherwise, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa dalili ambayo tuliona, ndio tukaanza kutafuta ugonjwa wake ni nini.
Hii leo wakazi wa Marigat wenye ugonjwa wa kisukari wameweza kufika hapa ili kujiunga katika kikundi ili kuweza kushauriana, na matarajio yao ni kwamba pale ambapo ajenda kuu mojawapo ya rais ili ya kuimarisha afya itaweza kuwafaidi.
Asilimia 12 ya watu nchini wanaripotiwa kuwa na ugonjwa wa kisukari, lakini cha kusikitisha ni kwamba wengi hawajui hali yao.
Sababu ya kuform hii CBO ya Baringo South Diabetic Based Organization ni kwa sababu ya ile changamoto ya watu ya sukari. Mtu akiwa na sukari anaogopa kusema niko na sukari.
Hata hivyo, madaktari hapa katika kaunti ya Nakuru wanahimiza kwamba cha msingi ni kwa wagonjwa ni kufanya mazoezi ya mara kwa mara na kula chakula bora haswa mboga.
So for the awareness, we are trying to even to create awareness of their masses to watch what they eat, because it will transform to being a pre-diabetic state, which we are trying to avoid. Yeah. So we come up with a different diet regimen and meal planning. Like you can see with the patient here, what we advocate for whole grains, we advocate for the plate, we say half plate vegetables, and then we say a quarter, we say a feast, a ugali or a starch.
County has to play a very important role in disseminating, empowering other sub-counties like other hospitals, other health centers, so that they do more awareness and screening of diabetes and the best management for diabetes. Yeah, through media, through barazas. Yeah, I think awareness can be done throughout the county.
Kwa sasa cha msingi ni kwamba maelezo na jumbe nyingi zinazohusu ugonjwa wa kisukari na mipangilio ya kukabiliana nao zinafaa kuenezwa zaidi ili kuwafikia Wakenya wengi nchini. Elfas Lagat, KTN News.
Mtazamaji, nje ya nchi ni kwamba Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu nchini Tanzania ambaye pia ni mzazi mwenza wa mwanamuziki nyota Afrika Mashariki Diamond Platnumz, amejipata matatani kwa kuchapisha picha zisizo na maadili katika ukurasa wake wa Instagram. Mobetto pamoja na mwigizaji wa filamu nchini humo Irene Uwoya wanakabiliwa na tuhuma zinazofanana. Rajabu Hassan ana taarifa hiyo.
Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu pamoja na mwigizaji nyota wa Bongo Movie Irene Uwoya, mbele ya kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa tuhuma za kukiuka kanuni ya maudhui ya mtandaoni. Mkasa wa Hamisa Mobetto umeanza katika ukurasa wake wa Instagram unaofuatiliwa na watu zaidi ya milioni 2. Juni 23 mwaka huu alichapisha picha zinazotajwa kukosa maadili na amekiri zilikuwa picha za matangazo ya biashara alizopiga nchini Kenya mwaka jana.
Uamuzi wa kamati ya maudhui unampa nafasi Hamisa Mobetto nafasi ya kujirekebisha na kutotenda tena kosa kama hilo.
Hamisa Mobetto anapewa onyo. Endapo atatenda kosa hilo tena, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pili, kamati inamtaka Hamisa Mobetto aombe radhi na kuweka tangazo kwenye akaunti yake ya Instagram ili kuwaelimisha mashabiki zake juu ya utumiaji wa picha zake zisizo za maadili.
Hamisa na mwigizaji Irene Uwoya wote wana tuhuma zinazofanana na wamekiri kosa na kuomba radhi.
Na ninaahidi kuwa balozi mzuri kabisa wa kila mwanamitindo hapa nchini ambaye either anafanya mitindo kama mimi ama alikuwa anapiga picha kama mimi, kwa sababu najua wengi wao hawana elimu tosha kuhusiana na hii sheria mpya.
Itakuwa ni vizuri zaidi kukaa kama na semina, tukaitwa wasanii, tukaeleweshwa wote kwa pamoja. Sasa hapo ambaye tena atafanya hivyo basi itakuwa amefanya makusudi.
Hii ni miongoni mwa kesi za mwanzo kabisa ya ukiukwaji wa kanuni za maudhui ya mtandao za mwaka 2018 zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, zinazoelekeza watumiaji wa mtandao kuepuka kuchapisha maudhui yanayodhaniwa kuwa hayafai. Na kama mtumiaji atakiuka kanuni hizo, atakabiliwa na kifungo cha kuanzia miezi 12 jela au kulipa fidia isiyopungua shilingi milioni 5 pesa za Tanzania au vyote kwa pamoja. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Serikali inapoteza kima cha dola 10,000 sawa na shilingi milioni 1 za Kenya kila siku kutokana na changamoto zinazokumba usafirishaji wa bidhaa za mafuta kutoka Turkana. Waziri wa Madini na Mafuta John Munyes amesema kwamba ukosefu wa usalama na upinzani kutoka kwa baadhi ya wenyeji dhidi ya mradi huo eneo la Lokichar umesababisha serikali kupata hasara hiyo, huku uchukuzi wa mafuta kutoka Turkana hadi Mombasa ukiathirika pakubwa.
We've had issues of moving the crude oil to Mombasa from Lokichar. Last week we have had discussions with the leaders of Turkana, but presently the investor has decided we undertake some memorandum of understanding that is being drafted by Interior, the Minister of Petroleum and Mining, and the investor, for us to sign that understanding before we commence transportation of crude. That should be finalized this week. And we'll go down to Turkana for the leadership and for the Turkana County Council to append their signatures that in future, stopping of trucks, blockades will not be the way to actually bring out our grievances. That should be discouraged. So I think as soon as we sign that, in the next 1 week, then we will start seeing our trucks move again.
Mtazamaji, katika miaka ya 90 palikuwepo na sauti maarufu sana iliyokuwa ikigani mashairi kila Jumapili katika kipindi maarufu cha mchezo wa redio katika kituo cha utangazaji cha KBC. Malenga wake hakuwa mwingine ila ni Omar Mwagao, ambaye vilevile anakumbukwa sana kwa kumzuia mzee mmoja aliyekuwa akimcharaza bakora kiongozi wa upinzani Raila Odinga na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya. Ushairi wake unatupambia makala ya juma hili ya Zilizopendwa naye Tobias Chanji.
Baba mama kina dada naiandika barua, safari zina faida, sasa mengi nimejua.
Ni Omar Mwagao akighani shairi lenye mada Safari. Ni shairi analolikumbuka kama jana, japo alikariri zaidi ya miaka 25 iliyopita.
Nilikutana na Mama Hadija Ali Mkomani pale Mombasa. Sasa barabarani kabisa akaniuliza, nimeambiwa una kipaji cha mashairi, unajua kughani mashairi? Nikamwambia naam, najua kughani. Kanambia pengine una ubeti wowote akilini? Nikamwambia ninacho.
Khadija Ali alikuwa na kipindi maarufu kiitwacho Mchezo wa Redio kilichokuwa kikipeperushwa kila Jumapili adhuhuri, na kifunguzi chake ilikuwa shairi, wakati huo mwendesha usukani akiwa Abdalla Mwasimba.
Na kama kisa cha wembe kuukata mbuyu, alipewa miadi kule Nairobi.
Pale pale yule mama akasema, basi wajua Nairobi? Amini usiamini, ilikuwa sijui Nairobi. Kaniambia sasa wewe utachukua siku fulani, utapanda gari, wakati huo Malindi basi ndizo ambazo zinaelekea Nairobi. Anaambia ukifika stage pale uliza tu kwamba mimi ni mgeni wa Hadija Ali, nitapigia nitakuja kuchukua hapo. Ndio ikawa safari yangu ya ushairi kaanzia hapo. Kaenda kweli Nairobi, kapatana na mama, kanipeleka KBC Nairobi, ndio nikaanza kurekodi. Mwaka 2000 ushairi huo huo ukanifanya nikapata kuendeleza ushairi Baraka FM. Kafikia mahali nikajifundisha utangazaji, na namshukuru sana marehemu Ahmed Darwesh kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu ambaye alinisaidia sana kufikia mahali pa kujua mixer nitaifanya vipi, nikitaka kutangaza niwe vipi.
Baadaye akaajiriwa kama afisa wa mawasiliano katika serikali ya kaunti ya Kwale. Na hapa ana kumbukumbu sihaba kuhusu kisa kilichotokea miaka 4 iliyopita baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na gavana wa Kwale Salim Mvurya kucharazwa bakora na mzee mmoja.
Sasa wakati anatokezea yule mzee, mara ya kwanza sikumuona, lakini baada tu alipomchapa gavana alafu akamchapa Mheshimiwa Raila, sasa wakati anarudi kule ndio sasa nikaona kwamba huyu mbona amefanya kitendo kama hiki, anarudi sasa kuwachapa mara ya pili. Sasa ndio kwa vile kamera ilikuwa kwa stand, ikabidi sasa mimi nichukue hatua ya kuhakikisha kwamba yule mzee nikabiliane naye mpaka nihakikishe kuwa nimemweka chini, alafu ndio baadaye wale askari wakaja wakamchukua, sheria ikachukua mkondo wake.
Kibwagizo ni kwamba mashairi yamekuwepo tangu enzi za Alfu Lela Ulela. Utunzi wa ushairi huhitaji ujuzi wa uandishi na vilevile ujuzi wa fikra. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya zilizopendwa, kumbuka mtazamaji, kila juma huyu bwana Tobias Chanji anatuletea ya kale yanayokumbukwa ambayo bado huenda yakawa bado yanapendwa. Watu wanaoishi na ulemavu wamepewa leo ama leo mapema wamepata ama wamepewa vifaa vya kuwasaidia na mfanyabiashara Manu Chandaria katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi. Tutazame taarifa hiyo.
Brought from Jaipur, India. Many, many years back, this man came down over here who invented the Jaipur foot. It's an artificial foot that you can then install and the man can walk. So we looked at the unit, and then myself and my wife went to Jaipur to see whether it's true or not. And then when we met over there, he called somebody and said, come on, run, and come on, quick. And the fellow ran and came to us. And then said, come on, pull your trousers. And we saw there was Jaipur foot. He called another man and said, come on, climb the tree. And he immediately climbed the tree. And he came down and showed that he had a Jaipur foot. Now, Jaipur foot is the fastest and the cheapest way of people getting work amputated, getting their walking back. And I think Chandaria Foundation decided that they requested, and we decided that we'll give them 100,000 shillings to do 16 Jaipur foot operations. Now, the purpose is everybody should give some, maybe 50,000. Let's get 8 operations done. Anything that they can do in the multiple of 5,000, 10,000, 20,000, 40,000, the Jaipur foot can be installed. And this has made a lot of difference in the lives of the people.
Ongezeko la ugonjwa wa kisukari ni miongoni mwa watoto nchini Kenya linazidi kuongezeka kila uchao. Daktari wa masuala ya utoto Thomas Ngwiri amewahimiza wazazi kuwa makini wanapowalisha watoto wao. Takwimu za shirika la afya ulimwenguni zinaonyesha kuwa 4% ya watoto ulimwenguni hupata ugonjwa wa kisukari kila mwaka.
Mary Wanjiku amekuwa mlezi wa mtoto Emmanuel tangu akiwa mdogo. Anaelezea kuwa mamake Emmanuel alimtoroka mwanawe.
Nikaona kamutu kameanza kukonda, kanakula lakini shingo unaona inajifuruta na macho inarundi na ndani. Nikashindwa huyu mtu akohoi si nini, ni mgonjwa wapi?
Hatua chache tunapatana naye Margaret ambaye kitinda mimba wake mwenye umri wa miaka 8 Duncan alipatikana na ugonjwa wa kisukari akiwa na miaka 2 tu.
Mimi kuchukua mtoto sikuona kama ugonjwa wa sukari inaweza kuwa ndani yake. Juu kwetu hakuna historia ya sukari. Vile nilisikia sukari, sikulala usiku mzima, nililia.
Daktari mtaalamu wa watoto kwenye hospitali ya watoto hapa jijini Nairobi ana haya ya kusema.
There has been an observation that the number of children with diabetes is rising. That is true. We can confirm from our hospital records. The main reason for that is actually increased diagnosis. So we believe that between 1,000 and 1,200 children develop diabetes in Kenya every year. Unfortunately, only about a fifth are diagnosed, and the others, we believe, die undiagnosed.
Japo wahenga walisema ajali haina kinga, madaktari wamewashauri wazazi kuwasaidia wanao kuwa na siha njema kwa kuhakikisha kuwa wanapata lishe njema na muda wa kutosha wa mazoezi. Mary Mwoki, KTN News.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Tembea Kenya kila Jumamosi, mwanahabari wetu Agnes Penda alitembelea kaunti ya Baringo na kubaini kwamba mito na vidimbwi vya maji moto ni kawaida katika sehemu za bonde la Ufa nchini Kenya. Lakini katika kaunti hii ya Baringo, hoteli moja eneo hilo imeyakusanya maji moto kutoka ardhi ili kutumiwa katika kuogelea. Maji hayo yana uwezo wa kuponya maradhi kwenye mifupa kulingana na wenyeji.
Eneo la Bogoria, hasa kando kando mwa ziwa Bogoria, limerembeshwa na chemichemi za maji moto. Mvuke unaoruka mbali ni mojawapo wa vitambulisho vya utalii katika eneo hili. Takriban kila kona hutakosa vidimbwi hivi. Maji yanayotiririka katika vijito hivi utadhani ni ya kutumia tu kwa matumizi ya nyumbani, lakini eneo hili la Bogoria, chemichemi za maji zimeleta maana tofauti kabisa na matumizi ya kawaida. Katika hoteli ya Bogoria Spa, maana nyingine yanajitokeza. Hoteli hii imepakana na chemichemi za maji moto, chemichemi ambayo imetumika hapa kwa maji ya kuogelea kwa watalii wanaofika katika eneo hili. Wasimamizi waliamua kuyaelekeza maji moto kwenye kidimbwi maalum, maji ambayo wakazi na vile vile watalii huyafurahia kuogelea.
At the right there, you can see that is the source of the hot water, the springs, the hot springs. One of them is there and we have already secured. Another one is on this side, which came up like 5 years ago. This was discovered in the early 70s by the community, and in early 80s, the hotel was built here.
Ni maji yaliyo na moto wa juu zaidi, lakini huelekezwa katika vidimbwi mara mbili ili yaweze kupoa na kuwa sawa kwa wanaojivinjari. Maji haya ya chemichemi yanasifika kwa kuwa na manufaa kiafya kwa wanaoyatumia kwa kuogelea na pia kunywa, hasa katika kuleta nafuu kwenye mifupa na misuli.
My name is Sheila Chebet. I come from Nakuru, from Kabarak actually. So I love this spa resort just because of this warm water. We are told that it has that healing, I don't know. That's all about it.
Those people who have arthritis, this is the best treatment, or it reduces the severity. Again, those people who have eczema and other skin conditions, this is a very good water.
Kando na kuogelea, hoteli ya Bogoria Spa ina sehemu maalum kwa wanaotaka kukandwa misuli yao. Wanafika hapa kwenye hema maalum kwa kazi hiyo. Ni mojawapo tu ya maeneo yanayovutia watalii kufika katika kaunti ya Baringo na hasa eneo hili la Bogoria.
Baringo County, we have those natural adventures actually, like Lake Baringo.
We've got those animals, hippo. Then Lake Bogoria, we have warm water springs. Those are the things we enjoy from Lake Baringo County.
Uzuri mmoja wa game reserve ni hiyo ya flamingos yote. Flamingos used to be in so many other lakes, but currently the flamingos have really migrated to Lake Bogoria. So when you go to other lakes, you don't find flamingos, but they are in millions in Lake Bogoria Game Reserve.
Kando na ndege wa flamingo, mtazamaji, kwa uhondo kamili kuhusu kujivinjari katika kaunti ya Baringo, hebu tembelea maeneo hayo ili upate utulivu huo. Agnes Penda, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Agnes Penda, makala maalum hayo ya Tembea Kenya, naomba kutamatisha. Waswahili wanasema fadhili ya nyuki ni moto, lakini kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba fadhili ya maji moto, moto mwilini. Asante sana kwa kuwa nami kutoka mida ya saa 10 hadi sasa elekea 11. Naitwa Lofty Matambo na kuageni mwenzangu Abula Ahmed na wenzake wale katika kikosi cha michezo wataingia kwenye Zilizala Viwanjani. Kwa heri, endelea kutazama KTN News na kupenda ulipo, hapa ndipo. Asante.